Ndio upate baraka zako. Baraka ikujangi saa hii, bali uwaga unaipalilia kupitia maombi ukiwa chini ya mtumishi wako. Namshukuru Mungu kwa kunipa hii wakati, na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha na kufika hii wakati nikiwa mikononi zake. Kitu ya kwanza napea Mungu shukrani kwa maana nimepitia mengi na hakika nimeona mkono wa Mungu. Kabla tujaingia hii kanisa ya Wema Gospel Church, nilikuwa nimezunguka wengi kwa sababu nilikuwa na mapepo. Nilizunguka nikaenda mpaka Mombasa, nikaenda mpaka huko kwa Pastor Ng'ang'a, lakini niliambia mamangu, mkubali mkatae, mna kuzunguka, lakini uponyaji uko hapa. Nilianza kupokea uponyaji, nilianza kupelekwa mpaka kwa waganga, nikafanyiwa sarakati zote, lakini Mungu ni mwema, ameniponya. Yenye nilikuwa nataka kuambia, pakona siku niliweza kuota ndoto nikiua nyoka kwa siku 3, na hakika nyoka yenye niliua, mama wa nyumbani aliweza kuumwa na hiyo nyoka na aliweza kufa. Nasema katika maombi kunakuwa na majaribio mengi. Wapendwa, tusimame kwa maombi. Barikiwe.
Bwana apewe sifa kanisa. Kwa majina yangu ni Duncan, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana apewe sifa. Ningependa kumshukuru Mungu na niseme neno moja tu. Kwanza, kuna maandiko inatuambia ni bora kutii kuliko kutoa dhabihu. Bwana asipewe sifa. Tena katika kitabu cha Ayubu inatuambia kwamba ipo tumaini ya mti ambaye umekatwa kumea tena na kuendelea. Bwana apewe sifa. Mimi ushuhuda ambaye ninatoa kutoka nijiunge na Wema Gospel Church chini ya mtumishi Apostle Grace, nilikuwa na shida ambayo ilikuwa imenizungusha kila kona zote za nchi yetu ya Kenya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimezunguka kila mahali nikiwa na huyu mke wangu, ni kwa sababu ya kutafuta mtoto. Bwana apewe sifa. Miaka 12 si kitu rahisi ukiwa na mke na hakuna tumaini, hakuna matunda yoyote ambayo unapokea kutoka kwake. Bwana apewe sifa. Tukazunguka kila kona, makanisa, hata kwa waganga, hakuna mahali hatukwenda. Mombasa tulitembea, Meru, Tharaka Nithi, popote tukitafuta tu matibabu. Asifiwe Yesu. Lakini siku moja mke wangu aliweza kutembezwa huku na sistangu ambaye anaitwa Felista Mwikali, aliweza kualikwa katika hii kanisa, kapewa kuna mtumishi wa Mungu. Alipokuja waliweza kufanya maombi, na baada ya kufanya maombi, hata nami Sunday ambaye ilifuata aliweza kunileta. Bwana asifiwe. Baada ya kunileta, mchungaji tuliweza kuomba naye, akaniombea, akanieleza, akaniambia mambo, na akawa kuna jambo moja alikuwa ametuambia, yeye anaona tunaenda kubarikiwa. Mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa naona kama ni kawaida, ni kwa sababu kwa ile muda nilikuwa nimezunguka, nilikuwa nimepoteza ile tumaini. Na baada ya kuambiwa hivyo, hiyo hiyo mwezi ambaye tuliweza kuombewa haikuruka. Pigia Yesu makofi, pigie tena makofi. Kwa ile ile tu mwezi alishikwa mkono na akaombewa, na hata ile sadaka alitoa ni kitu kidogo sana kuliko ile pesa hata nilikuwa nimepoteza kwa waganga. Ile pesa alitoa ni kidogo sana, ambayo iliitwa kama mbegu, ilikuwa 300 peke yake, akaambiwa apande mbegu. Bwana apewe sifa. Na baada ya kutoa ile sadaka hiyo hiyo mwezi hakuruka, alipatikana siku hiyo hiyo. Bwana apewe sifa, alipatikana. Ambapo katika ile shughuli ama hizo shida zote nilikuwa nimepitia, majina yote nilikuwa nimepokea, majina mabaya, nilikuwa naitwa nini, kila jina yote mbaya ambaye unaweza nenewa nilikuwa nimeibeba. Lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya kuingia, baada ya hiyo mwezi kupokea, tukaendelea na maombi, tukaendelea.
Mtoto akazidi kukua, hata pale kabisa watu wa nyumbani nilificha, hakuna yeyote nilitaka ajue kama ni mjamzito, sababu sikutaka chochote. Bwana apewe sifa. Akakuwa, baada ya miezi 9 akajifungua, tukaona mtoto tukabarikiwa. Sasa ndio huyo ambaye tuko naye na tunashuhudia ukuu wa kwamba Mungu ako na uwezo na nguvu na mamlaka. Bwana apewe sifa. Ningeweza kuhimiza yeyote ambaye anapitia mapito kama yale ambayo nilikuwa napitia, ajue ya kwamba katika hii huduma kuna uponyaji. Apewe sifa. Kuna Mungu. Mimi nimeona Mungu kwa ile muda nimekaa hapa kutoka 2020 mpaka saa hii nimeona Mungu, na kuna jambo moja niliambia Mungu, utakaponibariki na mtoto nami nitasimama katika huduma yako. Bwana apewe sifa. Na hiyo niweka, naomba Mungu anisaidie niendelee kuishikilia, asifiwe. Tena katika upande wangu wa kikazi kulikuwa na vizaazaa na mambo mengi, kulikuwa na vita mingi katika upande wa kazi. Mungu aliweza kunipigania. Niliweza kushangaa sana, kuna watu wakubwa walikuwa wamesimama kuniambia tutakutoa, tutakutoa. Bwana apewe sifa. Nashangaa sana, hao wote walikuwa wamesema tutakutoa, walienda wakaniacha mimi mtu wa chini. Nikaona Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile ambacho naweza sema, kuna Mungu, tumtumainie Bwana na tusimame katika huduma hii, na najua kwamba mtabarikiwa. Bwana awabariki.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawanijui, naitwa Patrick na nimeokoka, nampenda Yesu Kristo. Mimi ni kijana ambaye ameamua kukaa katika utakatifu. Haleluya! Niliingia katika Wema Gospel Church 2022 mwezi wa pili hapo, kupitia my uncle Elijah ambaye hayuko hapa, lakini tuko na auntie na Grace ako. Na kabla kuingia Wema Gospel, maisha yangu yalikuwa yamejaa mateso na mahangaiko, hadi adui alikuwa ameniandikia kifo, na ni ukweli karibu kufa, lakini nilipoingia Wema Gospel Church mambo yakaanza kubadilika. Haleluya! Nakumbuka siku moja nikitoka town nilipigwa na kitu sijui ni nini, nikaanguka kwa barabara. Na bahati tu ya Mungu ni mtu mmoja alinijua kupitia kwa ile jina niliitana, maana nilikuwa najua kazi yake kwa pale. Akakuja akanibeba kwa mgongo na pikipiki yake, akanipeleka chemist, wakanikataa, akanipeleka hospitali ilikuwa karibu. Na kupitia kule kuabudu Mungu, Mwokozi akanikomboa. Lakini ilikuwa mwanzo wa kujua kumbe adui ananiandama. Wakati nilipokuja kwa haya madhabahu, sikuwa na wiki moja kama sijakunywa ya more than 3000. Maadui alikuwa amejificha kupitia excess acid ambayo si ya ukweli, ili nikufe afaidike.
Alikufa sababu alikuwa na ugonjwa wa acid. Lakini nilipo nyenyekea mbele ya haya madhabahu ya Wema Gospel Church kupitia Apostle Grace, na kioo cha unabii kileng'aa sana na kunimulikia. Sasa naweza sema hata dawa ya kichwa nimekaa mwaka na hia kama sijakunywa. Hiyo ni jambo la magonjwa. Tuingie kazi. 2022 nilikuwa nafanya kazi duni ambayo hata haingenisaidia kama sijakaa kwa madeni. Nikakuja nikaambiwa nivunje madhabahu ya kuonewa na kufanya kazi duni, nikavunja 770. Nikaambiwa kabla mwaka haujaisha Mungu atatenda. Mwaka haukuisha, Disemba nikaitwa kwa kazi ingine, nikaingia kule Soft Care, iko Athi River zaidi ya Defika. Isitoshe na hiyo, huko kukainuka kazi, nikaambiwa nivunje madhabahu ya kuonewa, maana watu walikuwa wanafutwa wanatafutiwa sababu, na nikiangalia laini yangu inakujiwa. Kwa hivyo nilikuwa na doubt ni mimi next, nikavuja madhabahu, mambo huko yakatulia. Haleluya! Kwa hivyo kupitia kwa Wema Gospel nimeona Mungu akitenda. Juzi tukapewa chumvi ya kuoga siku 3 ili tuwekwe alama. Nani aliwekwa alama jamani? Kuna mtu alishuhudia mambo yakibadilika? Mbona mjashuhudia? Kuna jambo Mungu aliondoa permanently katika maisha yangu, na nilikuwa nimesahau, lakini vile nimekumbushwa, mbona haujashuhudia hilo jambo na imekusumbua toka 2021. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu kwangu, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Pigia Bwana Yesu. Pigia makofi mazuri Bwana Yesu. Tunashukuru Mungu kwa umbali ambaye ametutoa, tumeona wema wake na fadhili zake. Unaweza kusubscribe kwa YouTube katika Wema Gospel Church at Mlolongo. Gospel Church at Mlolongo, ukaone ibada jioni. Kwa hivyo nataka tuingie kwa maandiko. Najua Bwana atatusaidia katika kitabu Wafalme wa Pili, Second Kings. Topic yetu prophetic accompaniment, mambo ya kufuatwa na kiunabii ama roho ya kiunabii. Second Kings 2 verse 19.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Itasoma. Watu wa mji wakamwambia Elisha,
Watu wa mji wakamwambia Elisha,
angalia, twakusihi,
angalia, twakusihi,
mahali pa mji huu ni pazuri,
mahali pa mji huu ni pazuri
kama Bwana wangu aonavyo,
kama bwana wangu aonavyo,
lakini maji yake haifai,
lakini maji yake haifai
na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza. 20.
Mstari wa 20. Akasema, nileteeni chombo mpya,
Akasema, nileteeni shombo mpya, mtie chumvi ndani yake.
mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Na wakamletea ile shombo.
Mstari wa 21.
Aha.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akatoka Elisha na akaenda mpaka mahali kulikuwa na maji,
akatupa ile chumvi humo ndani,
akatupa ile chumvi humo ndani, na akasema, Bwana anasema hivi,
akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya,
hayatatoka Hayakutoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Haitasababisha vifo tena wala kuzaa mapooza.
Hivyo yale maji yakapona hata leo,
Ndipo yale maji yakapona hata leo,
sawasawa na neno la Elisha
sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu Elisha. Wacha tuombe.
alivyonena.
Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya lile neno ambalo utatusaidia kulielewa ili likaweza kuwa msaada katika maisha yetu. Wakati wote tunasikia tumepungukiwa, neno lile Baba likawa limeyeyuka katika mioyo yetu, ili Baba tukaweza kukaa kulingana na mpango wako, na ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Neno hili lilikuwa wakati wa Elisha, wakati ambapo alikuwa anatembea akifanya miujiza. Elisha kila wakati alikuwa mtu wa miracles. Mahali popote alikuwa anaenda, miracles zilikuwa zinaonekana. Siku moja akatembea hapa, tunaambiwa kunaitwa Jeriko, na Jeriko ilikuwa nchi ama ilikuwa area mzuri sana kwa watu wakiangalia kwa macho. Unaweza kuenda katika mji na ukatazame ule mji na ukafurahishwe na ukasema, nitatoka katika mahali ninapokaa na nitahamia katika mji ule, kwa maana ninaona ule mji ni mzuri. Ninajua kila mtu akijoin mahali aliingia, uliingia kwa sababu ulifurahishwa na pale ambapo uko. Haukuingia tu ni kwa sababu uliingia, lakini ulisema nimeenda Nairobi na mahali ambapo nitakuwa ninakaa mahali fulani. Kwa hivyo Elisha akawa katika mji ule wa Jeriko, na mji ule ukaonekana ni mji ambao unafurahisha. Lakini maandiko inasema ya kwamba hata kama ule mji ulikuwa unafurahisha na hata Mungu mwenyewe alikuwa anaona ule mji ni mzuri, ile mambo yalikuwa yanatendeka katika hiyo mji hayakuwa yanamfurahisha Mungu. Kwa hivyo katika mji huo kulikuwa na watu, na watu walikuwa wanaishi mahali pale, lakini matendo ama matunda ambayo ilikuwa inatoka katika hiyo mji haikuwa inamfurahisha Mungu, na ndiposa watu wakaanza kulalamika, tuko katika mji huu wa Jeriko, lakini katika hii mji kuna shida tunaopitia. Maji ambayo tuko nayo hapa ni maji ambayo iko na shida. Wake wetu wanazaa watoto wasiokomaa, mambo yetu haiendelei vizuri, mji hauzai chochote, ile mchanga tunakanyaga haina chochote. Wakamlalamikia na kumlilia Elisha ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu wa kufanya miujiza. Wakati nilipokuwa ninatafakari lile neno, nilikuwa naona ya kwamba kuna wakati unaweza kufika mwisho. Kuna wakati unaweza kufika kiwango ya kumtafuta Mungu. Na wale watu wakaangalia wakaona, ijapokuwa tuko na katika mji ambao unapendeza ukionekana, sisi wenyewe hatuwezi kufanikiwa katika huu mji. Na wakajaribu kumtafuta Elisha wa miujiza ili aweze kuwaokoa na kuwaponya katika ile shida ambayo walikuwa nayo. Tunaona Elisha alitumia tu vitu mbili. Aliweza kuitisha chumvi na akaweza kuitisha bakuli ambayo ilikuwa safi, ili akaweza kufanya ile muujiza, wale watu wakapokea uponyaji kulingana na vile walikuwa wamemwambia. Nilipokuwa ninatafakari hiyo jambo, nilienda katika maisha nikaangalia mambo ya chumvi. Nikajua ya kwamba chumvi hufanya kitu kiwe na ladha. Nikafikiria kuhusu chumvi, nikaona chumvi inatumika katika hali ya preserve, ama chumvi inaweza tumika kama fridge. Kwa maana unaweza kuweka nyama chumvi na ikakaa kwa muda wa siku mbili tatu. Nikaona chumvi ni kitu cha maana sana, na bila chumvi hatuwezi kusikia kitu kikiwa na ladha. Nikaona Elisha alitumia tu vitu mbili. Alitumia chumvi na akatumia lile bakuli.
Nikafikiria kuhusu ile bakuli, nikaona ya kwamba chumvi angeweza kuiweka kwa mkono, angeweza kurusha ndani ya maji kwa mkono. Yule akawa alikuwa anahitaji chumvi mingi. Ukihitaji kitu mingi, lazima uchukue kitu fulani ndio uweke. Ukitumia kwa mkono hautaweza kuweka ile ulikuwa unahitaji. Kwa hivyo Elisha akatafuta ile bakuli na akachukua ile chumvi na bakuli akaweza kutupa ndani ya maji. Na Biblia inasema ya kwamba yale maji yakatulia na yakapokea uponyaji. Tukiingia katika mambo ya kiroho, tufikirie chumvi, tunaona chumvi ni maisha ya mwanadamu. Chumvi ni maisha ambayo tunaishi. Maisha ambayo tunaishi, kuna Mungu ndani yetu. Na tukiwa na Mungu ndani yetu, lazima tukue watu ambao wanaonja vizuri. Ukiwa na Mungu ndani yako, una testi nzuri. Wewe mwenyewe hutaweza kukaa bila Mungu. Maandiko inasema ya kwamba wewe ni kama chumvi. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye wa maana mbele zake Mungu, na ni lazima ukakae kulingana na vile Mungu anahitaji maishani mwako. Kwa hiyo maisha yako unaonekana ya kwamba wewe ni mtu ambaye unasimama na Mungu. Wewe ndio unaitwa chumvi. It is God's life. Ya kwamba ile maji ilikuwa inahitaji tu chumvi ili iweze kupona. Matendo ambayo tunafanya katika maisha yetu yanafaa kuwa na ladha ili yakafurahishe Mungu. Ile chumvi ilitumika ikatiwa ndani ya bakuli na maji yakapokea uponyaji. Kwa hivyo ndani ya ile chumvi ambayo ilitumiwa na mtumishi wa Mungu kulikuwa na maisha ambayo ilikuwa mahali pale. Ilikuwa na ladha nzuri, na ile ladha ilikuwa inaweza kuponya ile maji, maana ile maji haikuwa inaonja vizuri. Wanasema maji ile haikuwa inaonja vizuri, it was bitter. Ile maji haikuwa vizuri. Kwa hivyo ile chumvi ilipotupwa ndani ya maji, kuna uhai ulionekana ndani ya ile maji na wale watu wakaweza kupona. Kwa hivyo katika ile maji kulikuwa na vifo. Katika ile mji kulikuwa na wachawi. Katika ile mji kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika, mambo ambayo haikuwa inafurahisha Mungu, mambo ambayo ilikuwa inafanya watu wateseke. Kulikuwa labda hata na roho za wivu. Kwa hivyo ile mji haungeweka biashara ikasimama, ile mji Roho wa Mungu angepata nafasi ya kuingia, maana kulijaa vita za wachawi. Ndiposa Elija akaona yale maji yametumika katika hiyo mji, ile roho iko ndani ya ile mji. Kwa maana hapa tunafananisha maji na ile roho ilikuwa pale. Kulikuwa na roho mbaya, kulikuwa na maroho za kufunga watu wasipate kazi, kulikuwa na maroho za kufanya watu wasiokoke, kulikuwa na maroho za kufunga watu wasiendelee katika maisha yao. Lakini Biblia inasema ya kwamba Elisha akachukua ile maji, chumvi na bakuli, akatia ndani ya ile maji. Zile maroho ambazo zilikuwa zinasumbua wale watu, ndani ya ile chumvi kulikuwa na roho wa Bwana ambaye alikuwa ndani ya ile chumvi. Roho wa Bwana akaingia ndani ya ile salt, akaenda akaponya zile madhabahu ambazo zilikuwa zinainukia wale watu. Zile madhabahu zikaweza kutulia, yale maji yakatulia, maroho ikapata nguvu na wale watu wakaweza kufanikiwa. Tukiangalia katika kiungo ile ambayo ilikuwa bakuli, ukiangalia hapa kwa bakuli inasema 20, and he said, "Bring me a new bowl and put salt in it." So they brought it to him. Tukiangalia kwamba new bowl ni mtu ambaye ameamua kubadilika katika maisha yake. This is a new bowl, a new vessel. Wakati ambapo unahitaji Mungu akusaidie, akubomolee madhabahu ambayo inakusumbua, apigane na wale watu wanaosumbua maisha yako. Lazima ukubali kubadilika na kuacha tabia ambazo Mungu mwenyewe hataki ukuwe nayo katika maisha yako. Wakati umeokoka, unakuwa born again na unakuwa kiumbe kipya.
Ile bakuli iliyotiwa ile chumvi ilikuwa mtu ambaye alikuwa amebadilika, ameamua kumfuata Mungu ili akaweza kupokea kile ambacho alikuwa anahitaji. Kwa hiyo ile bakuli iliyotiwa chumvi alikuwa mtu ambaye ameamua maishani mwake, mimi nimeacha dhambi, mimi nimeacha pombe, mimi nimeacha kulalamika, mimi nimeacha usherati, mimi nimeacha njia zangu ambazo nilikuwa ninaenda nazo, nimetoka kwa masengenyo, mimi nimekuwa full committed kufanya kazi ya Bwana. Ndiposa Elisha anasema, nileteeni chombo kipya. Mtu ambaye ameamua kukaa bila dhambi, mtu ambaye ameamua kukaa ndani ya Mungu. Ile ndiyo chombo ambacho Elisha alikuwa anahitaji. Ni mtu ambaye ndani yake ameamua kukaa ndani ya Mungu, mtu ambaye yeye mwenyewe ameachana na dhambi, mtu ambaye amejicommit katika kazi ya Bwana ili maisha yake yakaweza kubadilika. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu akaitisha chumvi na ikawekwa katika chombo kipya ili aweze kutupa ndani ya maji. Kwa hivyo ndiposa upate kusaidika, unahitaji kuwa ndani ya Mungu na ndani yako uwe umeoshwa, umeng'ara, ili ile vita ambayo Mungu atapigana yako uweze kupata ushindi wa maisha yako. Ndio uweze kutiwa katika chumvi na bakuli, ndio uweze kuponywa kutokana na wale watu wanakusumbua. Itabidi wewe mwenyewe ujitolee katika hali ya kukaa na Mungu. Ukishakaa na Mungu, yale maji yatapona, ile biashara itasimama, ile kibarua itafanyika kuwa kazi nzuri, ile boma ambayo inavunjika, ukikubali kukaa vile Mungu anataka, ile boma itapona. Watoto wako wamekuwa hawapati kazi, ukikaa kulingana na vile Mungu anataka, wale watoto watapona kutokana na roho ya kukosa kazi. And you become a new product, unakuwa kitu kingine. Then you start produce, unaanza kupata mazao. Tuendelee 21. Then he went, 21. Then he went up to the source of the water. Kwa hivyo Elisha mtumishi wa Mungu akaenda mahali ambapo ile shida ilikuwa inatoka. Elisha hakutaka kushinda akichunguza vile maisha ya huyo mtu alikuwa amefanya, maana ameshakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo hakutaka kushinda akichunguza ni nini ambayo mtu alikuwa anafanya. Kwa nini huyu mtu amekuwa akiteseka? Huyu mtu ameshafanyika a new person. Kwa hivyo Elisha alienda direct to the point. Akaenda mpaka mahali ambapo kulikuwa na shida ya wale watu. Akaenda katika ile kijito ama pale kwa ile mto. Akachukua ile chumvi akatupa ndani ya ile maji. Wakati utakaa ndani ya Mungu na kuamua kuserve Mungu, haitachukua muda mrefu sana wewe mwenyewe kubarikiwa. Maana Biblia inasema Elisha aliingia direct to the point of the problem. Alienda pale ambapo kulikuwa na maji, akaenda akachukua ile chumvi, akaenda akatia ndani ya ile maji. Wakati utakaa ndani ya Mungu na kukaa kulingana na vile Bwana anahitaji, anataka maishani mwako ukae, haitachukua muda kwa lile jambo ambalo unataka Mungu akafanye. Kama ni kazi na umeamua kufanyika a new vessel ndani yako, umefanyika kama chumvi, ladha nzuri ambayo inampendeza Mungu, ladha nzuri ambayo inampendeza watu, ladha nzuri ambayo inapendeza Roho Mtakatifu. Hautahitaji kuwa na wakati wa kushinda ukidelay sana, itahitaji tu mtumishi wa Mungu na maombi ambayo unaomba aende direct to the source of your problem. Elisha akaenda mpaka mahali kulikuwa na shida, akaenda akasolve ile shida na wale watu wakaweza kusaidika. Maandiko inatufunza aje katika hiyo kitabu, we have to commit ourselves before God. Lazima sisi wenyewe tukajicommit katika mambo Ya Mungu. No matter the situation ambayo tunaopitia, tunaweza kuwa tunapitia mambo mazito sana, lakini we commit ourselves, tujiachilie mbele zake Bwana katika chochote ambapo tunahitaji kufanya, tukamwashiria Mungu maishani mwetu, tukakuwa na wakati wa kumwashiria Roho Mtakatifu ili atufanye kiumbe kipya, na akitufanya kiumbe kipya, maana tunasema ya kwamba the Holy Spirit became the sword, akawa ule Roho Mtakatifu akaenda kupigana ile vita, na wale watu walikuwa wanapigania walikuwa viumbe vipya, ni watu ambao walikuwa wamebadilika, ni wale watu ambao walikuwa wamejicommit katika neno la Bwana, na ile shida ambayo ilikuwa nayo wakaweza kupata uponyaji. Kwa hivyo God, kwa chumvi, it is your life. It is the life that you have. The vessel, it is to become a new Christian or to commit yourself in your salvation. And the answer is the problem is solved. Wakati ambapo umesimama hivyo, nimekuambia, umekaa kama chumvi, unapendeza Mungu, unapendeza ulimwengu, ndani yako unaumbika kiumbe kipya, na katika ile kiumbe kipya unaenda unatatuliwa ile shida ambayo ulikuwa nayo. Tusome maandiko ingine katika kitabu tu hapo, Wafalme wa Pili 4:1-7. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 1 mpaka wa 7. Pastor Alex aendelee kusoma polepole.
Mstari wa Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tazama. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Na unajua mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
na aliyemdai amekuja hili
na aliyemdai amekuja hivi
ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
achukue watoto wangu wawili wawe watumwa.
Mstari wa pili. Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani
Akasema, mimi mjakazi wako sina chochote nyumbani
ila chupa ya mafuta.
isipokuwa chupa la mafuta.
Akasema, nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote,
Akasema, nenda ukaazime vyombo kwa majirani wako wote, vyombo vitupu,
vyombo vitupu, wala usiazime vichache.
wala usiazime vichache.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Kisha ukaingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao,
ukajifungie wewe mlango na wanao,
ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote,
ukaviminie vyombo mafuta,
navyo vilivyojaa ukavitenge.
navyo vilivyojaa uende ukavitenge.
Mstari wa 5.
Mstari wa
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe,
basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao,
au wakamletea vile vyombo,
wao wakamletea zile vyombo na yeye akamimina.
na yeye akamimina. Mstari wa 6.
Mstari wa 6,
Ikawa vilipokuja kujaa vile vyombo, akamwambia mwanao, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
mafuta yakakoma.
Mstari wa 7.
7.
Ndipo akaaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni lako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Haleluya, God bless you. Biblia inatupeleka kwa mwanamke ambayo alikuwa amempoteza mume wake.
Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa mjane, na katika ile ujane wake kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamtatiza. Maana maandiko inasema ya kwamba mume wake alikuwa amekufa, na katika ile kufa alikuwa amebaki na vijana wawili, na zaidi ya hapo kulikuwa na deni. Kwa hivyo kumaanisha yule mume alipokufa kulikuwa na deni ambayo ilikuwa katika ile boma. Huenda ikawa ilikuwa bili ya hospitali ama kulikuwa na kitu walikuwa wamechukua na mke wake, lakini alipokufa yule mwanaume akafa, na yule mama akabaki akidaiwa. Na katika kudaiwa, yule mtu alikuwa anamdai, alikuwa anahitaji alipwe na wale vijana wake wawili. So mtumishi huyu wa Mungu mama akawa yeye mwenyewe ako na stress mingi sana, ama ako katika hali ya mawazo, anajiuliza nitafanya nini. Biblia inasema akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha, na alipoenda pale alikuwa anahitaji usaidizi. Ninajua ukiwa unahitaji usaidizi unakuwa saa zingine uko mwisho. Huyu mama alikuwa hana chochote na alikuwa anataka usaidizi kutoka kwa mtumishi wa Bwana, na akaulizwa na mtumishi wa Mungu, ni kitu gani ulicho nacho katika maisha yetu? Ndiposa tuweze kubarikiwa, lazima tuwe kuna kitu tumejibakishia maishani mwetu ili tupate baraka. Yule mama akawa yeye mwenyewe hakuwa na chochote. Hii inamaanisha labda pesa hakuwa nayo ama kitu ambacho kingepelekwa kwa mtumishi wa Mungu, lakini akaweka jina, lakini akaweka but, niko na mafuta kidogo iliyobaki. Katika maisha yako waweza kufika mwisho, waweza kufika mwisho na ukaona ni kama uko katika ile last minute, hauna chochote ambacho unaweza simamisha. Kuna mtu anakudai, amekuja na huna chochote, unashindwa utamwambia aje. Huyu mama alikuwa amebakisha kitu ndani yake. Ndani yake kulikuwa na wokovu ambayo ndiye mafuta. Hata kama ile wokovu ilikuwa imefikia kwa sababu ya ile mambo alikuwa amepitia, wokovu yake ilikuwa chini sana. Ndiposa akaambia mtumishi wa Mungu, niko tu na mafuta kidogo sana, imani yangu iko kidogo sana, ndio nimebakisha. Na mtumishi wa Mungu akamwambia, enda ukatafute vyombo ama mitungi ambayo haina chochote, na katika ile mitungi ukaenda ukaomba mpaka majirani, ukaleta hiyo mitungi kwangu ili nikuoneshe vile utakavyofanya. Nilipokuwa ninatafsiri hili neno, nilikuwa naona ya kwamba umefika mwisho. Wakati umefika mwisho, kuna mtu mwingine ambaye amefika mwisho zaidi ya vile uko. Tunasema huyu wako afadhali, manake ile mafuta amebakisha ni kadogo. Ile empty vessels ambazo ziko kule nje hazikuwa na chochote. Na ndiposa akaambiwa, katika ile mafuta kidogo uko nayo, enda ukaniletea mitungi ambayo haina chochote, ili tukaweza kutia mafuta ndani ya ile mitungi. Wakati uko mwisho, unaonekana wewe uko Elisha alimwambia, mimi niko na mafuta kidogo sana ambayo nimebaki, imani yangu iko chini sana. Akaambiwa, nenda ukatafute vyombo ambazo hazina chochote, nenda ukatafute washirika ambayo wamekufa moyo zaidi ya vile wewe umekufa moyo, na wende walete kwangu ili tuwatie mafuta ambayo tuko nayo kidogo. Ile mafuta tukijaza, nawe utaweza kulipa ile madeni na ile shida itaweza kufika mwisho. Wakati unahubiri neno la Mungu ama unaingiza mtu mwingine katika wokovu, wakati unasikia uko chini na unajenga mtu katika wokovu wako, Mungu kile atafanya ni kutia kile ambacho hauna ili ukaweza kupata nguvu ya kushuhudia kwa huyo mtu amekufa moyo, huyo mtu mwenye amefika mwisho. Usijaribu kuchea kufika kwake mwisho na wewe, bali mtie nguvu wakati wa hiyo shida. Maana wakati mwanamke alipoendea zile vitu ambazo hazikuwa na mafuta, aliambiwa jifukie. Ukisoma pale chini nasema, so she went from him and shut the door. Akaingia katika maombi, akafunga milango yote ambayo shetani alikuwa anaingia ili aweze kumwangamiza na roho za umaskini. Akafunga zile milango na wanawe, akaita wale watoto na akaleta zile chombo ambazo zilikuwa hazina mafuta, akaanza kutia zile chombo ile mafuta. Wakati alikuwa na deni, hakuingia katika maombi ya kujiombea deni. Alikumbuka ya kwamba kwaweza kuwa na mtu mwingine aliye na deni kubwa kuliko ile ako nayo. Akapiga magoti, akaita wanao, wakaanza kuomba. Ni kwa sababu ya wale watu wako na shida. Wakati waliingia kwa maombi, neno la Mungu linasema ile shida walikuwa nayo ikaweza kuondoka. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati uko na shida, ni wakati Mungu anakukumbusha hiyo yako ni kidogo, kuna mtu mwingine aliye na shida kubwa kuliko ile uko nayo. Jifungie, anza kuomba kwa ajili ya wengine, na hakika ile shida ulio nayo Mungu ataweza kuitatua. Haleluya! Kwa hivyo ile chombo ikajaa mafuta. Tuendelee. 6. Now it came to pass when the vessels were full, wale watu walikuwa na shida wakamjua Mungu, naye akaambia wanao, bring me another vessel, niletee chombo kingine ambacho hakina mafuta. Nao wakamwambia, hakuna chombo ingine haina mafuta, maana chombo zote zimejaa mafuta, na ile mafuta ikaacha kutiririka. Ninataka kusema ya kwamba wakati uko na shida, Mungu hajakutuma ukaombea ile shida yako. Mungu amekutuma ukakuwe na wakati wa kuombea wale wako na shida inayofanana na hiyo yako, maana inaweza kuwa ile yako ni kidogo kuliko ile ambayo iko na wale watu. Amen. Kwa hivyo wakati waliingia katika maombi, wakaanza kuomba, wakasema, Baba, katika jina la Yesu, rimosha baba babazaya, kuna watu wako na deni kubwa kuliko hii, hata wanaenda kushotwa saa hii, wanaenda kupoteza chochote. Bwana, tunakuomba ukawajali wale wako na hiyo shida, ukawaguse, ukawaonekanie, ukawalipia madeni, ukawaonekanie, ukawaponye wale waliokuwa wagonjwa wakaanza kutiwa mafuta ya uponyaji, wale walikuwa wamepoteza tumaini wakaanza kupata njia, wale walikuwa hawana kazi wakaanza kupata kazi. Biblia inasema ya kwamba wakati walipomaliza ile kazi, ile mafuta yakanyamaza.
Kwa hivyo wakaambiwa aje, nendeni mkalipe deni zenu. Shida waliokuwa nayo ikatatuliwa. Ni wakati mwingi unasikia huko mwisho, mnasikia mimi sina kazi. Nataka ubadilishe maombi siku ya leo. Anza kuombea wale watu hawana kazi. Umejiombea kwa muda mrefu, labda Mungu anataka uanze maombi ya wale hawana kazi ili aweze kukupa kazi. Ni wakati mwingi uko na madeni, wacha kuombea ile deni yako, anza kuombea wale wako na madeni. Anza kuambia Mungu kuna mtu hajalipa school fees, na katika ile ombi, ile school fees ya mtoto wako itatatuliwa. Unasikia mwili wako uko mgonjwa, anza kuombea wale watu ambao ni wagonjwa. Ingia kwa maombi. Labda unabebeshwa mzigo ya mtu ambaye ni mgonjwa. Kuna wakati mwingine unaweza sikia unaamuka unasikia mwili yako ni mbaya sana, unasikia uko mgonjwa, unashindwa na nililala vizuri, maana ugonjwa nimenipata. Kuna mtu ako mahali pale, yeye ako mwisho katika ile ugonjwa ambayo inamsumbua. Umeweza kuletewa ugonjwa kama hint ya hiyo jambo, ili ukaingia katika maombi, ukaweza kuwa na wakati wa kuombea ule mtu katika ile ugonjwa ambao uko nayo. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yetu, tunakuwa sisi hatujielewi. This is the work of the Holy Spirit. Holy Spirit anaweza kutubebesha mzigo. For instance, kuna wakati mmoja tulikuwa tumesikia kuna shida sana, unasikia kama labor pain. Kumbe kuna watu wanajifungua katika uchungu sana. Na nikaambia mtumishi wa Mungu, wacha tukae na wakati wa kuombea lile jambo. Na tulipoomba kwa hiyo jambo, yule mama alikuwa na ile shida akaweza kupokea uponyaji. Sisi ndio tulishikwa na hiyo uchungu ili tuweze kuachilia uponyaji kwa yule anateseka. Roho Mtakatifu atapitia kwa njia mingi sana maishani mwako ili ukaweza kuelewa ile shida ambayo inapata watu wengine. Huenda Mungu amekujaribu hauna kazi kwa muda, maana kuna ombi anataka uingie, uanze kufukulisha wale ambao hawana kazi. Huenda ikawa umekaa sana bila kuolewa, maana Mungu anataka uingie katika ombi la kuombea wale hawana ndoa. Unaweza kuwa umekaa kwa muda mrefu bila mtoto. Huenda ikawa Mungu anataka uingie katika maombi uanze kuombea wale ambao hawana watoto. Waweza kuwa uko na shida ya biashara. Huenda ikawa Mungu anataka ukakuwa na wakati wa kuombea wale hawana biashara ama biashara ziko chini, ili akawa na wakati wa kukusaidia. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni new person, ni mtu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ni mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu ndani yako. Wewe unafananishwa na chumvi, ndani yako kuna mafuta, kuna nguvu na imani, kuna nguvu na imani ndani yako. Wewe ni mtu unafaa kuwa unaweka wengine imani, ni mtu ambaye unaweza simama na kuambia Bwana, niko na imani jambo hili litatendeka. Kwa hivyo tukiangalia ile maandiko tunaona empty vessel ni wale watu walikuwa wameishiwa kabisa, walikuwa wamefika mwisho kuliko ule mama. Niangalia yeye alikuwa amebakisha mafuta kidogo, ile wokovu alikuwa nayo kidogo imebaki, ilikuwa inatakana itumike kwa wale watu wamekufa moyo. Katika maisha yako unaweza kupitia challenge kwa sababu umekataa kuachilia maombi kwa wengine. Ukiuliza hapa ni nani ameshakuwa kwa maombi, kasema leo nitaingia kwa maombi ya hospitali, sitaomba maombi ingine leo. Hiyo nitashinda nikiombea wale watu wagonjwa. Inua mkono wako, inua, angalia kanisa vile tunajipenda. Tuseme leo niliamua leo kuombea wale watu hawana kazi. Inua mkono wako, hebu angalia mtumishi wa Mungu, Ukasema leo nimeamua kuingia kwa maombi kuombea wale watu hawana chakula. Kwa hivyo hii maafa yote yanayokupata kama ya huyu mama ni kwa sababu nje kuna watu wengi wanaoteseka wajui Mungu, wanahitaji wajue Mungu kupitia wewe, na wakijua Mungu waokoke, pointi zako za wokovu zinaongezwa huko mbinguni, na kishaongezwa, chochote unahitaji kutoka kwa Mungu unapata Mungu amekubarikishia. Katika maisha yetu ya wokovu, we have to preach Christ. Lazima tuhubiri Mungu na tuhubiri neno la Bwana kwa kila mtu yote ambaye ako tayari kutusikiza. Na tukihubiri, zile shida tuko nazo zinakuwa sote kwa haraka, na tunaanza kuona Mungu akitusaidia. Kwa hivyo mafuta ilimaanisha Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amebaki ndani ya yule mama. Chumvi ilibaki kuwa yule mtu na matendo yake. Ile new vessel ilikuwa maisha yake abadilike, ndio akae vile Mungu anataka, aondoe kiburi, aondoe masengenyo, aondoe chuki, aondoe wivu, apate matunda ya Roho Mtakatifu ndani yake, ndio chochote ambacho kinamtatiza, kama ni deni, Mungu aweze kumsaidia kulipa. Kama ni shida ya pesa, Mungu amsaidie kupata ile pesa. Kama ni ndoa, Mungu ampe ile ndoa. Lakini lazima ukakubali kuumbwa kiumbe kipya, ubadilike katika maisha yako, ukae kulingana na vile Mungu anataka ukae. Kama ni ndoa, acha kujiombea ndoa, hiyo ni roho ya kujipenda. Ombea mtu ambaye hana ndoa. Uweze ikawa Mungu amekupiga ile kiboko ili mwingine akafaulu kupitia ile maombi utaomba. Kama ni kazi yako iko chini, anza kuombea wale watu hawana kazi ama kazi zao zimeisha. Hapo ndipo Roho Mtakatifu atakutia nguvu, ile mafuta itajaa, na ikijaa ile kazi itasimama, maana utapata imani na shetani ataweza kukuondokea. Bwana asifiwe. Msome ya mwisho Mathayo 5, Mathayo 5:13, mstari wake ni wa Mathayo 5 mstari wa 13, Pastor Alex, hadi wa 16.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Nitasoma. Nyinyi ni chumvi ya dunia,
Ninyi ni chumvi ya dunia,
lakini chumvi ikiwa imeharibika,
lakini chumvi ikiwa imeharibika,
itatiwa nini hata ikolee?
itatiwa nini ikiwe ikolee?
Haifai tena
Haifai tena,
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Mstari wa 14. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika.
Mji ukiwa ndani ya mlima hauwezi ukafichwa.
Mstari wa 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana Yesu aliye mbinguni.
Ya, maandiko inasema waumini ni kama chumvi na mwangaza. Wale watu wameamini Mungu ni watu ambao wanafurahisha na pia wanamwangaza. Tumesema chumvi ni ya kufanya kitu kiwe na ladha. Matendo yako mema unayotenda, wacha ikafurahisha watu na Mungu, ili ukakue kama mwangaza mbele ya watu. Katika maisha yetu sisi ni wamama, saa zingine wokovu yetu haifurahishi hata watu, hata wale tuko nao katika nyumba.
Lazima wokovu ambao tuko nao wa mama ikakuwa kama chumvi ambayo imejaa nchi, ikafurahisha Mungu na ikakuwa mwangaza kwetu katika maisha yetu. Angalia hiyo wokovu ambao Mungu aliweka ndani yako. Is it supposed to be renewed? Inafaa kuwa imerenewiwa ama umeenda ukaokoka tena, kwa sababu unapopima ile wokovu uko nayo, unaona hii wokovu haileti mafanikio katika maisha yako. Hii wokovu haiwezi vuta watu. Matendo uliyo nayo haikai kama mtu aliyeokoka. Maongeo unaoongea kwa nyumba yako inaonyesha ni kama wewe haujaokoka. Matusi ulio nayo, rudeness ulio nayo, maneno unaoachilia kwa watoto, matusi ambayo uko nayo katika mdomo wako, je, yaweza kufanyika kama chumvi ambayo itakuwa na ladha nzuri na ile ladha ikafanya watu wengi waitamani? Wewe ni mtu unaweza vuruta watu wengi maishani mwako kwa matendo uliyo nayo. Kila unaongeaga nini? Ni kitu kinaweza jenga watu ama ni kuwabomoa? Ukikutana na mtu ambaye ako na shida, unamjenga kiasi, unamuua moyo ama unazidi kumpa nguvu. Ukikutana na mtu aliyetoka kanisa, unaendelea kumchosha maneno ya kumtoa nje, ama unabadilisha ile mawazo aliyo nayo, unamrudisha kwa Mungu tena. Biblia inasema sisi ni chumvi na mwangaza wa ulimwengu. Na chumvi ukiwa hauna ladha hutupwa kwa ubali, maana hauna manufaa. Wewe ni nani katika maisha ya wokovu? Holy Spirit anakaanga ndani yako ili ukaweza kukaa na yeye akuongozage hata katika maongeo yako. Kuna watu maongeo yao haifurahishi Mungu. Yeye kile anatoa ni kitu kibaya mbele za Mungu. Wengine amejaa matusi katika kinywa chake. Ile harufu ama ile taste yako nayo ni taste haiwezi kuta watu wawili katika wokovu. You know, kuna watu hawezi fuatwa katika wokovu. Manake ile kitu anaongeaga, hata hakuna mtu anaweza tamani wokovu ambaye ako nayo, kwa sababu kile uachilia katika kinywa chake sio kitu ambacho kinamfurahisha Roho wa Bwana. Angalia, wakati uliitwa wewe ni chombo kipya, ukakuwe mtu wa kubadilika, ili Mungu aweze kukufanya kuwa wa kushinda na kufaulu maishani mwako. Nchi kuzalia matunda, iache kukuzalia umaskini. Wewe mwenyewe ukuwe mtu responsible, hata kwa sababu ya neno la Mungu, ya kwamba unaweza kusimamishwa na watu wakajua wokovu ambao Mungu aliweka ndani yako ni wokovu ambao inaonekana. There are some words ambao my brother ameishi kusema, anasemaga my sister is a person of big heart. Dada yangu ni mtu ambaye ako na roho kubwa, na lile neno likanifurahisha kwa maana mtu aliye na roho kubwa ni mtu ambaye hakufagi moyo haraka haraka, ni mtu ambaye aliamua kumtumikia Mungu, ni mtu aliamua hata kama dunia iko namna gani, yeye atasafu tu ule Mungu aliamua. Katika maisha yako umeamua kukaa namna gani? Maongeo unaoongea, message unaoandikia wengine kwa simu, zinafuta wokovu ama zinawatoa katika njia za Bwana? Unaongeaga aje katika mdomo wako? Mawazo ambayo unakuaga nayo inakuaga namna gani? Unaweza kuwa na ombi la kuombea watu wengine, wewe katika wako wajipenda, ama unapenda Mungu ndiye akuongoze katika maombi ile unaomba. Ukakuwa na wakati wa kujiombea sana, ili Bwana atuonekanie. Kile kingine niliona watu wakitoa ni Unaona mtu ametoa sadaka na ile sadaka natafuta ile noti ambayo imeisha, hiyo noti ndio unapeleka mbele zake Bwana. Nikawa ninajiuliza, wangu ndani yako kupeleka ile noti ambayo umepeleka katika nyumba ya Bwana. Mungu anahitaji kitu kizuri, kama vile wewe atakuumba ukiwa mtu mzuri, anahitaji kukubariki. Wakati unaingia katika hali ya kumtolea Bwana, mtolee kitu ambacho kinaweza kumfurahisha. Wacha kutafuta kile kitu kimemchokesha, maana wakati utakapoingia katika maombi, ile jambo litakuhukumu. Ni jukumu yako wewe mwenyewe vile uliamua katika wokovu, ili Mungu akushike mkono na aweze kukuonekania. Simama tukaombee neno la Mungu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, Nataka tuingie kwa maombi. Ambia Mungu ni asante kwa wokovu ambao ameweka ndani yako. Mwambie kutoka leo umebadilisha maombi. Badala ya kujiombea, wakati mwingi utakuwa unaombea watu, utakuwa unaombea shida za watu, ili Mungu akaweza kutatua zile shida ambazo zimekukumba kwa miaka mingi. Ambia Bwana, kutoka leo nitaanza kuombea nyumba ambazo zimekwama za watu wengine, sio ile yangu, ili Bwana ukanitatulie hiyo shida inayonisumbua. Kutoka leo sitaanza kuombea ile ugonjwa niko nayo, bali nitaanza kuombea wale watu ambao ni wagonjwa, ili nikaweza kupokea uponyaji. Kutoka leo sitaanza kuombea watoto wangu shule wapite mitihani, lakini nitaanza kuombea watoto wengine ambao wako na shida ya mitihani. Nataka uanze kuomba, ambia Bwana, kutoka leo nimepewa hii ya maombi, badala ya kujiombea nitakuwa Shike mtu mkono, ingia kwa shida ya huyo mtu, muombe. Hold somebody hand. Shika mtu mkono, anza kuongea.